Familia moja jijini Nakuru inalilia haki baada ya kifo cha jamaa yao anayedaiwa kuchomwa na asidi na mkewe. Elijah Matoke aliaga dunia hapo jana akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, anavyoarifu mwanahabari wetu Ruth Sarmui Chesenge kutoka huko Nakuru.
Siku chache baada ya kutamatika kwa siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia, Elijah Matoke Maina ni mwathiriwa wa hivi punde kufariki. Matoke anadaiwa kuvamiwa na mkewe Alhamisi iliyopita kwa kuchomwa na asidi.
Sikuwa natarajia babangu akufe.
Siku 7 zilizopita, mzee huyo mwenye umri wa miaka 55 alikuwa na afya njema, ila katika siku ya mkasa,
Tunasikia tu woi, ninakufa, ninakufa. Nikapata Matoke amekaa hapo kwa kiti. Kuangalia nikaona kabisa alikuwa pink. Sasa nikauliza hao watoto, Maina, ni nini mmefanyia baba yenu? Wakaniambia hatujui nani amemwagilia dada acid.
kabla ya kufariki kwake, Matoke alisimulia jamaa yake matukio yaliyojiri Alhamisi hiyo.
Aliamka saa 9 usiku, huyo mama akaanza kupiga kelele. Ikafika saa 9 karibu na nusu, my brother akaona kelele imezidi, yeye akachukua simu akanunua bundles akaanza kuwatch vitu kwa internet. Ikifika saa 12 alikuja na kibuyu akachukua hiyo duvet akamumwagia na akatoka mbio.
Familia mwenda zake inasimulia jinsi Matoke aliishi na mkewe wa pili katika uhusiano tata kwa miaka 16.
But hatukudhani inaweza kuwa to that extent.
So nimekuja nikisolve issues kwa hizi nyumba several times.
To next time babangu angeniambia, mama, ukipiga usikie ninasema halo halo na nikate simu, usipige tena.
Mkewe Matoke anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwo pamoja na mwanawe mmoja aliyepatikana akitupa mtungi uliokuwa umebeba asidi inayodaiwa kutumika.
Wacha tu serikali ifanye kazi yake please. We need justice for my dad.
Tukio hili linadhihirisha wazi ukatili unaowakumba wanaume wengi wakiteseka kimya kimya kutokana na unyanyasaji wa kijinsia. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.